Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wao wa taifa yuko ndani. Kazi hiyo inahitaji mawakili, inahitaji msaada ya fedha hapa na pale. Kanda ya Pwani pia iliitisha mchango wa kusaidia jambo hilo, na juzi kwenye baraza nilikabidhiwa fedha shilingi 800,000 za kuanzia ili kuweza kusaidia juhudi za kesi hiyo. Najua huko Iringa pia wamefanya michango ya namna hiyo, na tutaendelea kuongeza nguvu ya mawakili ili watu wetu angalau wale watakaopelekwa mahakamani tuweze kuwasaidia kwa swala la mahakama. Kwa hiyo nataka tu niseme tunaguswa sana na matatizo haya yanayotupata na tunaendelea kushirikiana katika hali yetu ya kawaida. Mungu ibariki Tanzania.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa hotuba hiyo, kwa kuzungumza na wananchi. Sasa tukaribishe maswali kama yapo, lakini kabla sijakamilisha maswali, nitambue uwepo wa mwenyekiti wa mkoa wa Ilala Mheshimiwa Milton Mahanga Makongoro. Pia katibu wa mkoa wa Pwani, karibu keti hapo, na hakutaka kusumbua. Katibu wa mkoa wa Pwani mzee wetu Halfan Mirambo, karibuni sana. Na wengine wakasema wewe mwenyewe kujitambulisha. Mimi ni katibu wa kanda Kassim Mabina. Karibuni maswali kama yuko mtu yeyote anataka kupata ufafanuzi, karibuni. Ama mmeelewa sana au maswali? Kuna kamera hapa inanipiga mpaka sioni. Karibu. Sijui natoka media gani, kasema tu jina lako na mahali unakotoka.
Na mahali anapotoka.
Naam, kwa jina naitwa Ali Thabit na naripotia Newala FM ya Mtwara.
Ali.
Mtokea wapi?
Newala FM ya Mtwara.
Newala FM.
Ya Mtwara.
Aha.
Mimi pengine nataka nifahamu kitu kimoja. Hayo mmeweza kutoa hayo ambayo mapendekezo na ushauri kwa serikali yetu katika kuhakikisha masuala ya demokrasia yanaimarika, yanakuwa na hata masuala ya upinzani yanakuzwa katika nchi yetu. Pengine licha ya kuongea na wanahabari, je, kuna jitihada gani zingine ambazo mnaweza mkafanya ili kuweza kuwasilisha hata kwa maandishi katika kwa wahusika ili uwe na uzito, japo kutakuwa na uzito pia kwa wanahabari baada ya kupokea haya, lakini ikawafikia kwa maandishi? Asante.
Asante.
Asante sana Ali. Mwingine? Ni kamera hii inaifanya niwe kipofu kidogo. Hakuna mwingine? Kama upo simama tuseme. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ufafanuzi katika hili.
Asante sana ndugu Ali. Ninachoweza kusema ni kwamba kwa upande wa, kwa mfano ule mjumuiko tuliofanya Zanzibar ambao tutaendelea, ambao tumeiwekea kamati ndogo ya kuweza hiyo tunajua. Lakini kwa maana ya rasmi ile chombo ambacho tumekiunda Zanzibar kitakuwa sasa na mawasiliano rasmi ya namna ya kuyafikisha kunakotakiwa. Lakini haya ya kwetu kwa kweli ni mimi nimetoa kwa umma. Umma ni pamoja na rais na mawaziri wanaohusika na mapolisi na usalama wa taifa na kila mtu. Kwa hiyo ninaamini watakuwa wameyapata. Kama kuna mtu anadhani ana Swali na jambo nililoliongea, matumaini yangu ni kwamba atanitafuta. Kama hakuna, kama wanaona kuna yanayofaa watayatekeleza. Na mimi najua huwa wanafanya hivyo, kwa sababu siku moja niliongea kwenye Azam TV, ndani ya wiki moja rais akatekeleza tena kwa ukali kabisa yale ambayo niliyasemea mle. Kwa hiyo mimi naamini haya atayapata, na yale ambayo anatakiwa ayatekeleze atatekeleza, yale ambayo ataona hayana maana atayaacha. Lakini mimi lengo langu ilikuwa ni kuwaambia umma yale ambayo yalijadiliwa na baraza na jinsi baraza lilivyoniagiza.
Nafikiri imeisha. Karibu huo mkono. Nani mwingine yupo tu, tuone hiyo mkono. Haya. Sijui unatoka media gani na jina na kufahamu sana.
Naitwa Deusi, natokea magazeti ya Mtanzania. Labda mimi ningependa kujua tu nini plan B ya kwenu.
Karibu, endelea baba.
Mmeleta maazimio, lakini inavyoelekea mmetueleza hapa, yule aliyeapa mchana kweupe pale Taifa ndio ameyaleta haya sasa kwa mlango wa nyuma, kwa sababu sheria zote zinazotungiwa hizi yeye hajazikuta. Amechaguliwa vizuri tu, amekuta vyama vingi nafanya kazi saa hizi hamfanyi mikutano, kazuia kila kitu, lakini nadhani kwenye chama chake wanafanya mikutano. Sasa nyinyi nini plan B ya kwenu sasa kama ikishindikana kabisa, kwa sababu saa hizi tunaelekea mwaka unakwisha, mwaka unaokuja ni wa uchaguzi serikali za mitaa.
Ndio.
Je, tutaenda hivi hivi na hiyo huyo msajili wake au lipi ambayo sasa mtaliona nyinyi wenyewe mnaamua?
Sasa hilo naweza nikasema tu kwamba kama plan B ipo, haiwezekani niliseme mimi hapa. Lakini tunaamini mpaka wakati huo ufike watakuwa wamekwisha, watakuwa wamesikia hiki kilio. Tunaamini hivyo. Sasa kama hawatakisikia, tunaamini, ndio maana tunahusisha umma. Tunaamini umma wa Tanzania kwa taarifa sisi tulizo nazo, na nadhani ni za ukweli, umma wa Tanzania unataka mabadiliko. Umma wa Tanzania haufurahii haya mambo yanayotokea, lakini umma wote umekufa ganzi kwa ajili ya uoga. Watumishi wanataka waongezewe mishahara. Vyama vya wafanyakazi wanataka wawatetee wafanyakazi wao, lakini wanaogopa kufunga paka kengele. Kwa hiyo mimi naamini kuna muda utafika uvumilivu huo hautaendelea kuwepo. Watu watapiga kelele. Hatusemi watafanya fujo, watapiga kelele na wahusika itabidi wasikie hizo kelele. Mimi siamini kwamba hali hii inaweza ikaendelea. Leo tunasema kwamba watumishi wana nidhamu sana, wanahudumia kwa haraka, lakini nenda ongea nao. Waandishi wa habari, haya yanayozungumza, kuna TV inaweza ikathubutu ikayaweka jioni kwenye taarifa ya habari? Hakuna. Kwa hiyo si kwamba hawapendi, si kwamba hawaoni umezungumza la maana, lakini wanaogopa. Sasa kama unavyosema, sisi kwa sasa tunawaelimisha, lakini tunafanya kazi ya siasa, hatuzubai, tunafanya sana kazi ya siasa na tutaendelea kufanya kazi ya siasa pamoja na mazingira magumu ambayo tuko nayo, lakini tunaona tutaendelea kufanya kazi. Kila mmoja ananung'unika kivyake. Sasa hawa wote mimi naamini hawawezi kuona tu mambo haya yanaendelea wakaendelea kunyamaza tu. Watanyamaza kwa muda, lakini iko siku itafika watasema jamani, sasa hapana. Kwa hiyo sisi tunaamini serikali yetu Haya tunayoyaandika wanasikia, watachukua hatua ili yasifike huko la kura, na tuwe na upendo katika taifa letu kama nchi zingine zilivyo na upendo. Leo unashinda wewe, mnakumbatiana na mwenzako, mnaendelea kujenga taifa. Hatuna hata haja ya kwenda Ulaya. Angalia hata hapo Kenya. Angalia hapo Kenya. Rais Kenyatta na Odinga wamesimama hadharani, kila mmoja anamwomba msamaha mwenzake kwa yale maneno waliochapana wakati wa kampeni na mambo yote ambayo wamefanyiana, wanakumbatiana mpaka wake zao wanakumbatiana, au mke wa nani anakuja kumkumbatia Raila. Ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu Mungu yupo na yuko na taifa hili, naamini haya mabadiliko yatatokea tu.
Mheshimiwa waandishi wa habari, asanteni sana. Tukatumia basi fursa hii kuwapatia habari wananchi. Labda tu nizungumze jambo moja, nadhani kuna soda na maji kwa ajili ya hospitality tu. Nafikiri labda kama
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.